Nashukuru kwa makaribisho mazuri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa shule na staftahi ilikuwa murwa kabisa ya kuanzia siku. Sasa kikubwa ambacho nilikuwa na hamu ya kuja hapa kuona ni kuona mafanikio na kujadili changamoto na kutafuta namna ya kutatua changamoto hizo. Mafanikio ambayo nayaona wazi bila kusema ni fursa ya watoto hawa ambao wana changamoto kubwa kusoma katika mazingira ambayo kwa kweli ni mazuri. Changamoto za miundombinu wa shule tutatembelea, tutaona. Najua swala la uzio, mimi nikiona shule haina uzio kidogo, hasa mabinti wetu wanasoma hapa. Nashukuru Mungu hali ni salama, lakini tusisubiri zahma ndio tuanze kujipanga. Kwa hilo moja pengine ambalo tutalizungumza, lakini kwa ujumla wake kinachofanyika na WAMA, na hilo namshukuru sana Mheshimiwa Salma Kikwete, ni kutoa fursa kwa watoto ambao pengine wasingesoma. Yatima, kama una mzazi wakati mwingine na extended family, wakati mwingine watu wanajisahau, inatakiwa mtoto yoyote ni mtoto wa yoyote. Kwa hasa wa ndugu wa karibu kuwasomesha, lakini hali ilivyo ni kwamba wanaweza wasisome wasipopata fursa kama hii. Kwa hiyo WAMA inatusaidia walao hawa ambao wameweza kuwapata kuwaleta na kusomeshwa. Tumia neno bure wakati mwingine linaweza lisieleweke vizuri, lakini kusomeshwa kwa 100% ambao wanasoma, ukiacha hao 12 ambao mmesema wanakuja wenyewe kwa hiari yao, wanapenda kuja na kuchangia na kuchanganyika na wanafunzi wengine. Kwa hiyo ni jambo zuri, na historia ya nchi yetu kwa kweli tulikuanza huko katika masuala ya elimu mpaka hapa tulipo. Kuna changamoto siku zote ya ubora na usawa kwenye elimu. Hivyo vitu vinaenda pamoja tu. Na hatujafanikiwa kuvitatua kikamilifu, lakini serikali imepiga hatua kubwa. Wakati tunapata uhuru, shule nyingi zilikuwa za missionary. Nakumbuka Mwalimu Nyerere aliandika barua mwaka 1958. Aliwaandikia maaskofu akawaambia, tuna changamoto, tunapata uhuru Tanganyika, lakini wako watu wengi sana hawajasoma, na bahati mbaya wakoloni hawa hawakujenga shule. Shule hizi zimejengwa nyingine za wamissionari, lakini kwa haki kabisa wako watu wanaogopa kupeleka watoto wao kule wasije wakabadilisha dini zao. Aliwaambia tu maaskofu, naomba tu niwaambie mniunge mkono kwa hatua nitakayoichukua. Hakusema ni hatua gani. Kuna kitabu kimeandikwa vizuri sana historia hiyo. Lakini tulipopata uhuru tu pale pale alitaifisha shule zao. Maybe ilikuwa rahisi yeye kuzitaifisha, alikuwa Mkatoliki. Kama walikuwa wanalalamikia watakuwa wanalalamikia kimya kimya. Pugu sekondari ilikuwa inaitwa Mtakatifu Francis. Minaki ilikuwa inaitwa nani? Minaki Tusama, St Andrews, nadhani Tosamaganga, ilianzishwa na Makonsolata. Shule nyingi. Mimi nimesoma shule ya Same, ile ilijengwa wakati wa ukoloni, mwaka iliwekwa jiwe la msingi na Edward Twining mwaka 1954. Lakini shule za namna zilikuwa ni chache mno. Zilikuwa ni shule hizi za kwa hiyo la kwanza hilo lilikuwa ni watu ambao wanakuwa na sense ya marginalization. Kwa hiyo alianza hiyo na kwanza kuweka msukumo wa kujenga shule, lakini nchi ilianza na uchumi mdogo sana. Na kwa hiyo kimoja kikubwa ambacho kilifanyika wakati ule ilikuwa ni kuweka quota system. Yaani wilaya yako hii sisi tunajua mlishasoma. Wako watu wanamlaumu Nyerere na kutoka wengine wanasema alitubagua. Hakubagua kwa sababu alitaka kutoa fursa kwa Tanzania. Sawa. Alikuwa anaweka quota system, anasema wilaya hii jamani, nitachukua kiasi hiki ili niweze kutawanya fursa nchi nzima. Ujenzi wa nchi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo alienda nalo hilo, kazi ya kupanua elimu ikaendelea. Sasa imefika mahali ambapo kwa kweli unavyoniambia hapa kuna shule 17 katika wilaya ya Kibiti za sekondari. Sasa fikiria mimi wakati namaliza darasa la 7 natoka Roma, kulikuwa hakuna sekondari hata moja ya serikali. Uone mabadiliko makubwa ambayo serikali yetu imefanya kwa miaka 60. Kwa sababu nasema haya wakati mwingine watu wanasema tumekaa miaka 60 ngapi hakuna chochote, lakini haya mambo wanasema usipokumbuka ulikotoka hujui utakakoenda. Na usipojua unakoenda njia yoyote itakufikisha. Maana hata kwenye kupeleka jehanamu wewe utaona njia sahihi tu kwa sababu hujui unaenda wapi. Kwa hiyo tulitoka huko. Hasa kazi hiyo inaendelea, ilifanywa na Mwalimu Nyerere.
Kwa kujaribu kubalance na resources ambazo zilikuwa very limited, jenga jenga shule, akaomba Cuba akajenga shule nadhani Kilosa, Ruvu na Kibiti nadhani.
Kibiti.
Na Kibiti ambazo jengwa na Cuba hizo. Alimuomba Castro akajenga zile shule nadhani zote za kilimo.
Wizara ya Kilimo, Mahitaji ya Kilimo.
Za kilimo zote hizo. Basi tukaendelea hivyo, akaja Mheshimiwa Mwinyi naye akaongeza nguvu kwa bidii zake kubwa na kutia sana shime watu wajenge shule binafsi. Mheshimiwa Mwinyi nalo hilo tutamkumbuka na kwamba serikali itaweka sana, lakini watu binafsi mkiweza njooni wekeni hapa.
Jenge.
Akaja Mkapa hivyo hivyo akaweka msukumo mkubwa katika ujenzi. Akaja Mheshimiwa Kikwete, naye nasema ili hali ajue, maana naye anaweza sio anajua.
Hivyo hivyo.
Kaweka msukumo mkubwa sana kujenga kwa mfano chuo kikuu cha Dodoma, kujenga chuo kikuu cha Nelson Mandela Arusha.
Arusha.
Unajua Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakati mwingine tusiposemea serikali watu hawatajua.
Na kweli.
Kuna mtu mmoja alisema bungeni, simkumbuki nani, alisema alikuja na spika wa Rwanda kama sikosea. Sasa fika Dodoma akaangalia majengo kule, akasema kuna nini kule? Kaambiwa chuo kuna, naomba nikatizame. Akaangalia sasa, hivi Tanzania mnafanya makubwa mseme. Ingekuwa sie Afrika nzima ingekuwa inaimba jinsi ambavyo tunafanya mambo makubwa.
Na kweli.
Na mimi najua kwa sababu nilipata fursa ya kuwa mwenyekiti wa PPF kwa mwaka mmoja. Nilitolewa na Mheshimiwa Kikwete kabla hajaniingiza serikalini kama naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Kwa tulienda Nelson Mandela, taasisi ya Nelson Mandela. Ile Nelson Mandela ilijengwa chuo kama cha Afrika tu. Na proposal ile ilitolewa na bwana mmoja Mkameruni anaitwa Dr. Hippolyte Fofaki. Bahati nzuri nilikutana naye mwaka 2007, tulikutana Namibia na tulimwalika mpaka Tanzania. Nini walipigania ijengwe taasisi ya Afrika. Sasa tukawa tunasubiri nchi zijitolee, haziji. Sasa Mheshimiwa Kikwete akawa anaona kwa nini tupoteze muda, akawekeza fedha, akajenga shule. Watu wengi Tanzania walikuwa hawajui kwamba kuna chuo kizuri maridadi kweli kimejengwa. Kwa hiyo akaja Kikwete, Mheshimiwa Kikwete naye akafanya kazi yake kubwa hasa ujenzi wa vyuo. Kaja Mheshimiwa Magufuli naye, Mungu amrehemu kwa aliko, na akafanya kazi yake kubwa. Sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan naye ameingia na namuona kabisa kwamba anajua akisimama Bashe atakwambia legacy ya mheshimiwa itakuwa ni kilimo. Akisimama Aweso, juzi nilikuwa Pangani, na anasema ni maji.
Maji.
Mimi nasema ni elimu bwana. Na mimi nadhani katika sisi tunaoshindana legacy elimu itashinda.
Sawa.
Kwa sababu kama ulivyosema, kila tarafa, kila kijiji inaonja faida ya elimu kwa sababu ya msukumo mkubwa anaofanya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mimi nasema na niseme hapa kidogo, wakati unakuwa na mkuu wa nchi anapigana na wakati mwingine vizuri kumsemea na kumtia moyo, yani kwa sababu uongozi una changamoto nyingi. Na utakuwepo na changamoto tu. Changamoto gani ambayo nani atakuwa kiongozi ambaye hatakuwa na changamoto? Sasa kumtia moyo ni jukumu letu na kumuunga mkono. Na kumuunga mkono, kusimama naye na kumwambia Mheshimiwa Rais, nchi hii sisi wananchi tuko na wewe, tutakwenda na wewe, hilo ni muhimu kwetu kwa kazi anayofanya. Na sisi watu wa elimu tutafanya kazi hiyo kwa sababu tunaona kazi anayofanya huku kwetu. Sasa kazi kubwa ya elimu hiyo bado inaendelea, ni ubora na usawa. Kusiwe na watu ambao ni marginalized, na kusiwe na ubora ambao ni uko chini. Sasa mageuzi ya elimu yatatupeleka sana kwenye mambo ya ubora, lakini kwenye marginalization ni kazi moja kubwa ambayo lazima tuifanye sisi na TAMISEMI, tuendelee kuifanya. Sasa hivi mgawanyo wa rasilimali tuna serikali inajitahidi sana kupeleka kila mahali. Kama ulivyosema hapa shule mbili zinajengwa mpya hapa Kibiti.
Jengo mpya.
Asiwepo mtu mahali popote ahisi kwamba sisi tuko neglected. Na sisi hata kwa amani, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, watu wakifeel marginalized hatuwezi kuwa na amani kwenye nchi hii. Kwa hiyo sio swala tu la kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama, ni swala la watu kuona kwamba ile keki ya nchi na wenyewe wanaipata. Na keki kubwa muhimu sana ambayo inaenda kizazi na kizazi ni kwenye elimu. Ni kwenye elimu. Kwa hiyo ni kazi ya kufanya hivyo, na rais wetu anajitahidi sana kwenye hilo. Na mfano mmoja tu, kule kuondoa ada mpaka form 6. Nilisikia baadhi ya watu wanasema ada yenyewe shilingi 70,000, hamna chochote. Ile 70,000 ilikuwa inasababisha watoto wasiende shule. Kweli wakati mwingine tunakula tunajisahau. Kuna watu wameacha, walikuwa hawaendi shule kwa sababu hiyo. Kuna ambao wanaacha kwenda shule kwa sababu ya uniform. Na ndugu zangu niwaambie ni kweli, kuna sitaji wilaya wazazi wanahimiza watoto wafeli Wasisome kwa sababu ya gharama. Si mnafahamu jamani? Kwa hiyo kuondoa ada ni jambo kubwa kweli kweli. Wewe unaweza kuona dogo kwa sababu wewe pengine una fedha, lakini nimesema ni ubora na usawa, na usawa wenyewe ni hata ambao hawana fedha waweze kusoma. Na rais wetu kaondoa ada na ada mpaka mitihani mpaka form 6 na ameongeza na mkopo. Sasa hivi ameleta mkopo kwenye vyuo vya kati kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaachwa. Sasa najua nilisema sitaongea sana, lakini ngoja niseme hayo anayafanya ni mambo mazuri ya kutokumwacha mtu yoyote katika mfumo wa elimu, na kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha, ukimnyima elimu umemnyima maisha.
Kweli mazuri yote. Mazuri. Na kweli kabisa.
Kwa hiyo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kwenye elimu tunaenda vizuri mno. Tunaenda vizuri sana. Sio kwamba changamoto zimeisha, ila tunaona zikitatuliwa. Nikisema kwamba zimeisha nitakuwa muongo, lakini tunaona mwendo mkubwa sana na kasi kubwa ya kutatuliwa, na alafu yeye mwenyewe anafuatilia kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Kwa hiyo hata kuongeza mikopo vyuo vikuu, na ambayo nilikuwa naongea na wanafunzi, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaachwa. Kuondoa ada ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaachwa. Sasa kinachofanywa na WAMA ni mwelekeo huo huo. Huyu mwingine mtoto mwenye changamoto kubwa sana, basi tumlete, tumtafutie mahali asome na asome vizuri. Tuhakikishe kwamba hakuna mtu anaachwa. Kwa hiyo swala lile la ubora wa elimu liko pale pale, swala la usawa mnatusaidia sana mwalimu mkuu, mnatusaidia sana viongozi wa WAMA. Na kwa sababu hiyo sisi serikali lazima tuendelee kufanya kazi na nyie, lazima mkono wa serikali uende, kwa sababu sasa mimi ni waziri, nimeteuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima vile vile nimuone anataka tuende wapi, na huko anakokwenda lazima mimi nihakikishe kwamba nafanya. Yeye ndio amechaguliwa na wananchi wote. So wakati wa kupiga kura picha yake niliona pale wakati tunapiga kura. Alikuwepo pale. Tuliweka kura pale watu wawili. Ndio katiba yetu. Tulimchagua. Kwa sababu yeye ndio ana mandate ya wananchi. Sisi, mimi na mandate ya Rombo na mimi bwana. Lakini Rombo tu. Huku nimepewa majukumu na rais. Kwa ule mwelekeo wake ndio sisi ambao tutapigania na kuufanya. Kwa hiyo WAMA, kwa sababu WAMA mnakwenda kwenye mwendo ule ule wa rais wetu, na mimi kama waziri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nitashikana mkono na nyie kuhakikisha kwamba kweli panapowezekana serikali inaingiza mkono, tunasaidia watu waende. Kwa maana hiyo basi, baada ya kuongea sana, nataka niketi, nataka tupewe taarifa Leana, Mwalimu Leana, MOU, nijue mazungumzo yalifikia wapi, tuangalie baadhi ya changamoto ambazo ziko hapa. Mwenyekiti wa halmashauri, nakushukuru umekuja mwenyewe hapa, na Dedi umekuja huko hapa, diwani yuko hapa. Hii shule inaweza isiwe inamilikiwa na TAMISEMI, lakini shule inatoa huduma ambayo TAMISEMI inatakiwa itoe, au sio jamani? Kwa maana hiyo tuna jukumu, tusije tukasema lazima sisi tu tunaimiliki, ndio tuna jukumu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Sasa nyinyi mnachofanya mwenyekiti, mnasaidia nchi nzima. Na mtapata baraka tu, kwa sababu watoto wanatoka mikoa yote, mtapata baraka. Lakini kwa upendeleo kakitolewa kwa Kibiti itakuwa si mbaya mwalimu. Itakuwa si mbaya kwa sababu shule iko hapa na nadhani mazungumzo yetu yataitwisha twisha halmashauri majukumu kidogo. Sina mamlaka hayo, lakini mwenyekiti wa halmashauri akisema tutalitizama na hakika tutakwenda. Naamini tukika conclude hapa, na mimi naweza nikasema kidogo wizara yetu itajaribu kufanya